Naam, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu, na natumai basi angalau upate kusemezana nami pia, kisha kwamba popote pale ulipo umesemezana nami pale, make sure umesubscribe. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Naam, kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, of course tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Niruhusu basi nianzie eneo la Embu, inaitwa Muraru kule Embu. Muraru, kuna mwalimu mmoja wa shule moja hapa alizomewa vikali na mkewe kwa kupenda kubeba vipusa kwa gari lake. Naam, inasemekana kwamba jamaa huyo aliponunua gari, mkewe aliingiwa na wasiwasi vidosho walipoanza kumchangamkia mumewe kila walipomuona mtaani wakati wanataka wapatie lift. Siku ya kioja jamaa alijipata pabaya mkewe alipomkaripia vikali kwa kubeba vidosho hao. Naam, swali najiuliza, yani gari lako la kubeba tu vidosho, kwani hakuna wanaume kwa hiyo njia? Vidosho ndio na ni wasichana warembo wamevalia mavazi ndogo ndogo fupi fupi na kadhalika. Mama akasema hapana, hii lazima ikome. Kwa hivyo mama akaweka msimamo, akakacha, akasema no, enough is enough. Kwa hivyo haya, semi kitu. Napotoka kule basi nikavuka mpaka eneo, nikiwa eneo la Muraru Embu, nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Kahuria Nyeri. Kahuria Nyeri, kuna lofa mmoja wa hapa alishindwa kuvumilia na kufichua kuwa mkewe amekuwa akimtishia. Jamaa alikaa akaona, hivi vitisho vimezidi, siku moja nitakuja kufa, kwa hivyo acha niongee. Jamaa akatoa sauti. Naam, Polo huyo aliambia kaka zake kwamba mkewe huwa anatumia kifua kwa kila jambo. Naam, alisema hivi: sijui kama ni shetani gani imemteka mke wangu, kila kitu lazima kiambatane na masharti na vitisho. Polo alielezea akasema, juzi aliniambia sitekelezi majukumu yangu kwa familia na anatafuta mwanamume mwingine atakaye. He, mama amefika. Hey. Yani mama akifika anakwambia, wewe utekeleze majukumu yako kama nitatafuta mwingine. Haya, si hilo. Ulete chakula na usipoleta wewe, hey, jamaa anashindwa vitisho kila wakati. Mpaka akaenda kwa kaka zake akajua hapa imevuka mpaka. Kaambia kaka zake nisaidieni. Vitisho kila wakati. Anyway, ni eneo lipi? Ongea kuhusu eneo la Kahuria kule Nyeri. Ndoa Nyeri. Ai, haya, nikitoka kule nikasema hapana. Ya huku nimezunguka, nimeacha niangalie basi yepi mengine. Nikasema acha nivuke mpaka kule pwani Mombasa. Nikaenda eneo la Nyali, Nyali Mombasa. Kuna jamaa mmoja wa hapa alijuta kushirikiana na mwanadada mpenzi wake kununua nyumba ya kifahari. Demu huyo alipomfurusha punde tu baada ya kumaliza kulipia. Yaani jamaa, unajua mkiwa kwenye uchumba, maana ukiangalia pesa hizo, labda nikuelezea tu kidogo. Makosa ya jamaa huyo ni kuwa alishawishiwa na mwanadada huyo wanunue nyumba kabla ya kuoana rasmi. Hawajaoana kirasmi, lakini akasema tununue nyumba. Dada akatoa a quarter of the total money, ndugu akatoa 3/4 of the total money. Na baada ya kutoa, walipomaliza kununua hivi ndugu akajua ajui, na akasema unajua katika ile mwanaume sema katika ile upendo, akasema nyumba iandikwe jina la mke wangu, andika jina la mke wangu. Wakaandika jina la mke wake. Walipomaliza kulipa hivi nting, mwanadada akamwambia we, mwanaume kanyaga kubwa kubwa. Wanaume ni bidii, lakini ujinga ndio huo. Mbona basi ufike mahali mnaanza kufanya vitu ambavyo ni kama mme na mke na hamjaoana? Don't assume the roles of a husband or a wife before you are married. Kwa hivyo huyu ndugu alienda kulilia chooni. Sasa kuna zingine amekopa deni, analipa loan. Na sasa hizo nyumba yenyewe alishanyang'anywa na hana uthibitisho kwamba ni yake ama ako na share zozote pale. Maybe tu message za kulipa kama zipo. Haya, semi kitu. Alimpata hayo. Naam, nikitoka kule basi nimalizie eneo la Maweni Malindi bado. Eneo la Pwani bado, I mean. Maweni Malindi, kuna kalameni moja wa hapa ametengwa na jamaa na marafiki zake baada ya kumrudia sugar mami aliyempiga kufa kupona majuzi tu. Huu ni jamaa ambaye licha akatozwa na familia yake, aliamua kuolewa na mama ambaye anamzidi umri. Mama mwenyewe ana mihela. Lakini ikafika mahali walitofautiana, I don't know what happened. Huyo mama akamtandika. Jamaa akatoka huko na maalama.
Ndugu zake wakamchukua, kazi sisi tulikwambia, wakamchukua wakamnasa, wakamshughulikia. Sasa baada ya jamaa kupona, amerudi kule tena. Ai, hata akiwa wewe nikamotea ama anyway, ni eneo la wapi? Maweni, Malindi. Kwa hivyo wakamwambia kama basi umerudi kule, sahau kwamba sisi ni ndugu zako, sisi ni familia yako. Wakamkana, wakamkana kabisa ndugu yao. Kisa hata akiwa wewe mtu mmemkataza, ametandikwa huko, ametoka huko karibu jino moja liende, ndio huyo bado anarudi huko, mtafanyaje? Kwa hivyo ndiye alimpata wapi? Maweni. Sema kweli, asema dunia hii ina mambo. Ndipo tutasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, eh? Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Mungu awe nawe. Lipi limekubamba zaidi? Nijuze pia. Bye bye na subscribe, eh?